Badala ya kuzungumzia mambo mema ya Tanzania, namna ya kuzungumzia mambo ya climate action, tuzungumzie mambo makubwa ya uviko 19, wanazungumzia swala la ndugu Mbowe anavyofanyiwa. Wanazungumzia swala la demokrasia Tanzania. Na sisi tulishasema waziwazi bayana kabisa. Yaani namsihi tena, limenijia kichwani hapa, nimsihi rais achane na hili swala la Freeman Mbowe hili. Halijengi heshima kwake, halijengi heshima kwa Tanzania, halijengi heshima kwa dunia, halikuzi utu wa Tanzania, halikuzi utu wa demokrasia nchi. Achane na swala la Freeman Mbowe. Wanasema funika kombe mwanadamu apite. Masuala ya Mbowe haya ni mambo ya kisiasa tu. Tangu tarehe 21 ya mwezi wa 7 mpaka leo, panda shuka, na ndio hata kesi haijafika katikati. Wachane nayo, haina tija kwa uhai wa Watanzania. Tukae chini tuzungumze mambo makubwa. Kwa hivyo rai yetu sisi, haya yote yaliyopo, nimezungumzia swala la uviko 19, swala la sukari, swala la maji, swala la umeme, swala la bidhaa za petroli, hata mafuta ya kula ni shida, ni kupanda kwa gharama za maisha, mzunguko wa fedha ni mgumu sana, hali ya uchumi ni ngumu sana, na wanakuambia economics is the study of the people, how they earn their living, how they maintain their standard of life. Kote huko hali ni mtete sana. Rai yetu kwa moyo wa dhati kabisa, bila hiana yoyote, vyombo vyetu vilivyowekwa vifanye kazi yake kwa misingi ya kisheria na misingi ya taaluma zao. Tutumie hata katiba tulionayo ilindwe. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Sheria zifanye kazi yake, wataalamu wafanye kazi yao, wawape viongozi sasa takwimu, viongozi wazungumze kwa maarifa, kwa takwimu walizopewa na wataalamu wao. Viongozi sio viongozi tu kujitokea huko, kwa sababu hapa kuna crisis kubwa sana ya leadership, kubwa sana. Na unapofikia kwenye crisis kubwa ya leadership kiasi hiki, yatupasa rai yetu kwa ndugu rais na wengine, tuwe na meza ya mazungumzo, tuwe na mjadala wa kitaifa kuhusu migogoro hii. Ukienda kwenye elimu migogoro, ukienda kwenye afya migogoro, ukila ni wapi ambako pako salama, nchi itaongozwaje? Kwa hivyo hata inamwonea huruma tu, kila siku ataamka huku mgogoro huu, akiamka huku mgogoro huu, akiamka huku mgogoro huu, akiamka huku labda msongo wa mawazo anasema mawaziri wake nonsense, akiamka huku mgogoro huu, akienda huku mgogoro huu. Sasa unamwonea huruma tu, na kwa kumwonea huruma tuwe na meza ya mazungumzo, tushauriane. Na sio tu nasema swala la wanasiasa, hapana, ni swala la nchi. Tuzungumze wa Tanzania, tuwe na mjadala. Tulishai kusema na tunarudia tena, tuzungumze ili tutumie midomo yetu, iwe midomo yetu inagonga kwenye mioyo yetu ya kumuona mioyo yetu ikigonga, unasikia mapigo ya moyo ya mama Tanzania. Unaipenda Tanzania kwanza, mambo mengine yote baadaye. Mambo ya mbinu mbinu za, unajua kila linalofanyika kwenye giza sasa linaingia kwenye mwanga. Sasa haya mambo ya hila hila, ya hiana hiana, tuifanye dunia ione ni sehemu salama ya kuishi. Kama wenzetu wameshapigwa marufuku na malizia ya hapa Msumbiji, wamepigwa marufuku wapi Zambia, wako mpakani mwetu, wamepigwa marufuku Malawi, wako mpakani mwetu. Tanzania tumekaa kimya, tunasubiri tu statement vidogo vidogo huko kwenye mambo ya uviko 19 niliyoanza nayo. Sasa hayo yote ituonyeshe tu ni nyota inayotuashiria migogoro ikishakuwa mingi kiasi hicho, kitaalamu mnafanya brainstorming, na mkishafanya brainstorming, mjadala wa kitaifa, kila mtu anakuja na mawazo yao, wakina jenerali wanakuja na mawazo yao, ulimwengu wanazungumza, wakina Profesa Sadi wanakuja na mazungumzo yao wanazungumza, Nyerere Foundation wanakuja wanazungumza, NGOs mbalimbali wanazungumza, viongozi wa madhehebu ya dini wanazungumza. Na hapa niwaambie viongozi wa madhehebu ya dini, mko wapi? Tunazungumza maadili ya taifa, moral authority za taifa. Viongozi wa dini wamekaa kimya kweli kweli. Mko wapi viongozi wa dini? Msiogope. Niwauliza wakina Ponda wako wapi? Wakina Kundecha wako wapi? Maaskofu wetu wako wapi? Tunamsikia wakina askofu kama wakina Niwemugizi hawa, wakina Askofu Shoo ndio wanazungumza zungumza, wakina Bagonza ndio wanazungumza zungumza. Sasa taasisi kama Kanisa Katoliki liko wapi? CCT wako wapi? BAKWATA mko wapi? Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania mko wapi? Naomba sote tuamke. Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sisi Sote, na hatuna hiana, hatuna chuki kwa mtu yote. Sisi tunazungumzia maslahi ya taifa kwanza, maslahi mengine ya taasisi zetu, maslahi mengine ya vyama vyetu baadaye, kwa kuwa leo hii kila Mtanzania anaumia kwenye hali tuliyo nayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi